Swahili ni moja kati ya producers ambao kwa haraka haraka ukisikia ngoma kama RJ basi utakuwa moja kwa moja umeshajua mikono yake imehusika kwa namna moja ama nyingine. Swahili, my brother, kama kawa.
Mambo vipi ndugu yangu? Poa.
Unajisikiaje kuwepo hapa leo?
Bana, mimi nimeenjoy sana na enjoy, naendelea kuenjoy vibe la kutosha kabisa. Ni amani amani.
Umeshatengeneza ngoma nyingi sana za Aslay. Nataka nifahamu ngoma yako ambayo unaipenda tangu Possession mpaka imetoka.
Ngoma yangu ambayo naipenda sana inaitwa Leo na Kesho, lakini pia kuna nyingine inaitwa Warembo. Ya, hizo ndio ngoma zangu ambazo mimi na enjoy sana. Yani tangia tunairekodi mpaka imeisha, Leo na Kesho na Warembo, japokuwa zipo nyingi.
Nataka muelezee kwa uchache sana vitu vitatu ambavyo unavipenda kutoka kwa Aslay.
Kitu ambacho nakipenda kutoka kwa Aslay, anasikiliza na anauliza. Umeona? Unajua kuna ile msanii mimi najua kuimba, na melody, na vibe, na mistari kama yote, hamna mtu anaweza kuniambia. Hapana. Yeye yule kama kuna kitu akijakaa sawa, anakuuliza, "Wa mwanangu, hii vipi? Hii unyama? Sisi tukaa tumepuyanga." Kwa hiyo anauliza. Ni mtu ambaye hafanyi tu agushi. Anafanya vitu vizuri kwa ushirikiano, vizuri kabisa, na ana discipline. Yaani Aslay, kitu ambacho mimi kinanifurahisha kutoka kwake ni kwamba wewe umejuana naye miaka 10 ili nyuma, wewe unajuana naye leo hamjawahi kukutana, lakini mapokezi yake ni safi kabisa, ana discipline, atakuheshimu vizuri kabisa kama watu wengine. Ya, kwa hiyo ni hiyo kitu, anaheshima na anasikiliza pia.
Wewe na Aslay mlikutana kutana vipi mpaka mkaweza kufanya kazi kwa pamoja?
Mimi na Aslay tumekutana mwaka 2019. Kipindi hicho nilikuwa natokea Nairobi, Kenya, niliendaga kuhaso huko. Sasa nikasema ngoja nirudi nyumbani. Narudi nyumbani nikafikiaga studio moja inaitwa Mazuu. Mazuu pale. Sasa katika kujitafuta tafuta nini, kuna siku meneja yake alikuwa meneja yake bwana Chambuso kipindi hicho, ndo akaniona pale, mwanangu wewe ni producer, hem tusikie mikono yako. Tukasikiza sikiliza pale vibe nini, baadaye tukabadilishana namba, ndo siku nikamcheki, akaniambia mwanangu Aslay mwenyewe ana home studio Mbezi huku kwa Zena huku, mbona itakuwa unyama siku kiibuka. Nikasema basi fresh kweli, nikaja nikaibuka, akanipokea. Ila sasa cha kufurahisha au cha kushangaza, ngoma ambayo nilianza na Aslay inaitwa Unanitamanisha, haijawahi kutoka hata leo mpaka sasa hivi.
Nini kilipelekea mpaka isitoke ngoma?
Ya kwanza baada ya kurekodi, unajua alikuwa hanijui, ndo mara ya kwanza.
Ile trust kama ilikuwa ndogo ama?
Trust ilikuwa ndogo. So unajua mtu unakutana naye kuna ile trust inakuwa ndogo. Kwa hiyo tukafanya naye ngoma ilikuwa nzuri sana, lakini baadaye zikaja nzuri. Nakumbuka baada ya Unanitamanisha tulifanyaga ngoma inaitwa Rudi Darasani, tukafanya ngoma nyingine inaitwa RJ. RJ imefanyika kipindi hicho. Tukafanya ngoma imetoka sasa hivi juzi hapa. Tukafanya ngoma nyingine inaitwa ilikuwa inaitwa Mchepuko. Kama mnaikumbuka. Tukafanya hizo ngoma. Sasa kadri tulivyokuwa tunafanya ngoma zilikuwa zinaiua hii ya kwanza. Ngoma zaidi kuwa kali, kuwa kali, kuwa kali mpaka msanii, unajua ukiwa na nyimbo nyingi tena, msanii alikuwa na uwezo wa kurekodi na ana uwezo mpaka sasa hivi wa kurekodi hata nyimbo 3 4 kwa siku fresh. Yaani anaweza akapiga hii mkamaliza, fungua ile nyingine akapiga mkamaliza, fungua nyingine akapiga, yani mpaka nyimbo zikawa zinapandia na mwisho wa siku wanazisahau. Kwa hiyo ile ni kama ameitelekeza, lakini ipo inaitwa Unanitamanisha na haijatoka hadi leo. Ina muda ya. Kwa hiyo mimi kujuana naye au kukutana naye, nilikutana naye kupitia bwana Chambuso na ni Mazuu Records pale ndo alinikutia yule jamaa. Kwa kweli tumestack. Tumestack sana. Kwa sababu kama unavyoona watu ambao wana nafasi, watu ambao tulitegemea watu wenyewe wana nafasi, wana hiyo influence hata kimataifa, bado wenyewe wamekwama. Umeona? Kwa hiyo ni ngumu sana kuendelea, yani tumestaki. Kuna mziki ambao tunaofanya ni wa sio wa kucompete na watu wengine, ni mziki ambao ni sisi wenyewe. Umeona? Ukiangalia content ambazo tunaziimba mara nyingi ni za kwetu wenyewe, sio wa kucompete na watu wakubwa, watu wa nje. Hiyo tutajidanganya sana, lakini ukweli ndio uko hapo kwamba content nyingi ambazo tunazifanya huwezi kuliteka soko la kimataifa.
Umetaja hapo wasanii ambao tayari wako na fame kubwa kwa hawavushi mziki wetu, ukimaanisha kina Diamond, kina Harmonize ndio chanzo, kwa sababu sasa hivi kuna wimbi la mapiano ambalo limetake over hapa Bongo Flava.
Sio tu amapiano. Unajua amapiano ni genre ya muziki, ni genre ya muziki, si ndio? Alafu Kuna mziki mwingine, ila kuna hiyo kitu inaitwa unafanya mziki wa aina gani au unafanya content yako ni aina gani ili iweze kufika kimataifa. Sio shida sio mapiano au shida sio nini. Shida ni hiyo content. Je, una uhakika hizi content zetu zinatosha kabisa kutubeba sisi mziki wetu ukaenda kucompete na wa Nigeria labda au wa South Africa labda wa Ghana au wa Marekani? Umeona? Kama ulivyoona sasa hivi wa Nigeria wana content yao wanavyoipeleka na mziki wao, content zao nyingi ni za kimataifa. Kwa wana force au wanapambana, ukiangalia content nyingi ni za kwenda kucompete na Wamarekani labda watu wa Ulaya. Sisi je, una uhakika kwa content zetu sisi zina uwezo au zina hiyo uzito huo ujazo wa kwenda kucompete na soko la kimataifa, kuanzia content hiyo wasanii wenyewe husika, mamelody sasa hapo na tungo zenyewe, una uhakika? Hilo ni swali ambalo lazima tujiulize.
Ukikutana huwa kwanza nataka nifahamu huwa unakutana na producers wengine wa hapa Bongo kama kina S2Kizzy, kina Abba Process na wengine wengine.
Ya, tunakutana lakini unajua iko hivi kwenye hili swala la muziki halinaga ule ushikaji. Ushikaji mara nyingi unakuwa ni yule mnaonana mkionana. Mkionana ndo mnaonekana kama wana nini, ushikaji vibe linakuwepo, lakini ile kuambiana ukweli mara nyingi ni hamnaga. Kwa mimi naweza nikaa nakosea alafu nasema mtu anasema mwanangu noma, kumbe mimi nakosea. Mwanangu noma, anaogopa kuniambia mimi, anaona kama vile mimi nitazingua au nitamind. Umeona? Lakini hamnaga ile kuambiana ukweli, haipo.
Unawashauri nini sasa producers wote wa hapa Bongo, ikiwa na wewe pia ni producer mnoma kabisa?
Producers kwanza sio tu kuwashauri. Tunaanza na wasanii wenyewe. Msanii ndio anakaa pale juu. Msanii ndio anaishikilia hiyo content. Msanii, mimi kazi yangu ni beat tu labda na mixing na kuifinalize hiyo ngoma iende. Lakini lazima kwanza tuanze na msanii. Je, anataka kuachieve nini? Yeye ametarget nini? Tuna uhakika ametarget vitu vikubwa? Umeona? Msanii mwenyewe akitarget vitu vikubwa ina maana anapokuja kwangu kazi inakuwa rahisi, mimi siwezi kumwangusha. Umeona? Lakini mimi naweza nikaa na mawazo yangu, lakini tofauti na mawazo ya msanii alokuja nayo, na tunatofautiana kwenye kutafuta kaka, kila mtu ana jitihada zake. Kwa hiyo sasa lazima tuanze kwanza na wasanii wenyewe, wanataka kuachieve kitu gani? Umeona? Kama kuna kitu wanataka kuachieve kikubwa zaidi, tunaanza nao hao kuwauliza hayo maswali na kuwashauri au kuwaambia. Tukishajua anataka nini, yaani akishajua msanii anataka nini, kazi inakuwa easy. Yeah.
Tumalizie neno moja lolote ile kwa Aslay katika usiku wake huu wa leo.
Yeah. Mimi napenda kwanza kuwashukuru mashabiki wa Aslay. Wamekuwa hawajawahi kumkataa mtu. Aslay amefanya na maproducer tofauti tofauti. Kila producer anayefanya naye anamkubali, wanamkubali, wanampokea. Mimi kwa watu tu lazima wajue kwamba, naomba wajue na mimi mwenyewe natimiza miaka 10 kwenye game. Japokuwa safari yangu ndo kama inaanza, lakini mimi nimeanza ile rasmi kabisa kufanya mambo ya muziki ni mwaka 2013. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na mimi natimiza miaka 10. Kwa hiyo kitu cha kwanza, jamaa kafanya muziki miaka 10, wamemvumilia.